Je, unahisi maumivu au uchungu unapoenda haja ndogo au unajikuta kila wakati unaenda haja ndogo? Hiyo ni miongoni mwa dalili za maambukizi kwenye njia ya mkojo, yani UTI. Takriban mmoja kati ya wanawake wawili hupata maambukizi ya UTI angalau mara moja maishani mwao. Wanaume pia huweza kupata, lakini ni takriban asilimia 20 pekee ya visa vyote.
The symptoms are terrible.
Dalili zake ni kama hizi: maumivu tumboni, nyongani, kwenye uke au kwenye mrija wa mkojo au urethra, kukojoa mara kwa mara, kuamka usiku mara nyingi kwenda haja ndogo, kujihisi kila wakati unahitaji kwenda haja ndogo hata kibofu kikiwa hakina mkojo.
And they include things like needing to pass urine really, really frequently, needing to get up at night to wee, a constant sensation that you need to wee, pain, which can be in the abdomen.
Sasa wanawake huathirika zaidi na UTI kwa sababu mirija yao ya mkojo ni mifupi, hivyo bakteria hupanda kwa urahisi kuingia kwenye njia ya mkojo. Kinga na matibabu ni ipi? Baadhi ya watu kinga za mwili zikiwa imara, basi huwa maambukizi yenyewe, lakini kwa wengine dawa za antibiotic huhitajika. Njia za kuzuia maambukizi ya UTI sugu ni nini? Kujipangusa na kujisafisha kutoka mbele kwenda nyuma baada ya kwenda haja, kunywa maji ya kutosha na kukojoa mara moja baada ya tendo la ngono ili kutoa bakteria waliovutwa ndani ya njia ya mkojo. Utafiti wa Daktari Katherine Keenan Tanzania, Kenya na Uganda ulibaini kwamba maambukizi ya UTI sugu na isiyosikia dawa kwa nusu ya wanawake waliopimwa. Kwa hivyo, fuata ushauri wa daktari, zingatia usafi na kuwa mwaminifu kwa mwenza wako ili kujikinga na maambukizi.